Tabia mbaya ya kufanya mapenzi na wagonjwa kwenye chumba cha upasuaji. Ukaloblob huko, ukaenda kwa mkurugenzi akakuandikia barua, ukarudi. Umerudi, amekuja kujirudia baada ya miaka 5 sijui 6 kwenye chumba cha upasuaji hicho hicho umefanya mapenzi na hiyo binti. Maanake ni tabia yako, mazoea. Kwa hiyo huna haja ya kusema kwamba alinisingizia. Ona hawa nao wamekuja wamekusingizia. Wakusingizie kesi hiyo hiyo, huyo binti na mume wake walikuwa wanamjua mganga mkuu. Kwa bwana nani mkurugenzi, umefanya kazi nzuri tu, umechukua hatua ya kumsimamisha. Wala usisubiri kwamba mimi nimesema, nimeandika wapi?
Tusubiri taarifa za kiuchunguzi.
Hizi zinajitosheleza. Moja, mganga mkuu wa mkoa amesema kwanza alichokuwa amekifanya haikuwa sahihi, lakini kuna mazingira ya rushwa yalikuwepo, alitoa hela yule baba. Si ndio wewe ulitoa hela? Huwezi kumpokea mgonjwa kana kwamba unampokea kama dili. Yaani hakuna alipokuwa registered, hakuna mnampeleka, inawezekana hiyo ultrasound mnaharibu tu ya kwetu hiyo, mnaweka tu mtaani.